My dears, ni mwaka 2025. Yeah, najua una ndoto nyingi sana katika huu mwaka. But katika lengo ambalo ni zuri ambalo unatamani kulifanikisha katika mwaka huu ni kuhakikisha kwamba unakuwa kwenye hali nzuri ya kifinancial, yani hali nzuri ya kupata pesa. Na leo niko hapa kwa ajili yenu mabinti ambao mko katika miaka 18 na kuendelea. Ninaongea na watu wazima tu. Yes. Kwa kama unajiona kwamba una miaka 40, 50, I think this video sio kwa ajili yako. Ninaamini kwamba bado kuna dunia hii na watu wazuri na watu ambao ni waaminifu na watu ambao wananipenda kweli. Yeah, naamini kwamba mpaka umekliki hii video ni kwamba unajaribu ku figure out, unajaribu kufahamu ni njia gani sahihi au wenzako wamefanyaje ili kuweza kuwa kwenye situation ambayo wanajihisi kwamba tuna amani. I'm so proud of myself na ninamshukuru Mwenyezi Mungu katika sehemu ambayo nipo at this time. Yes. Yeah, najua watu wote tunatamani kama mwanamke, kama binti unahitaji kuwa kwenye situation ambayo uko financial free. So, point yangu ya leo ni kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye ni sahihi kwako. Kabla sijaanza kuelezea ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia au vitu gani vya kuzingatia, nataka nikupe story yangu ndogo kabisa. For me, kwa upande wangu mimi kama mimi, ni msichana ambaye nimejitafutia pesa yangu mwenyewe. Sijatoka kwenye familia ya kitajiri, lakini siwezi kusema nimetoka kwa familia ya kimaskini, lakini ni mtu ambaye nimejitafutia mwenyewe. Kwa hiyo hata kama nilikuwa na familia ambayo inajiweza kidogo, but nimefika Dar es Salaam kujitafutia mwenyewe. Nimekuja Dar es Salaam kuangalia ni namna gani ambavyo naweza nikajikomboa kiuchumi, ni namna gani ambavyo naweza nikaishi vizuri, ni namna gani ambavyo ninaweza kutoka kwenye maisha au kwenye akili finyu za kuishi kwa kutegemea mwanaume. Yes. Yani hii ndio pointi halisi ya hii video. Kwa hiyo kama wewe ni binti ambaye mpaka sasa hivi hujaolewa, huna commitment yoyote na mtu yoyote, hata kama una mtoto lakini bado hauko kwenye commitment ambayo inakufunga, basi hii video ni kwa ajili yako. Kwa hiyo naomba hakikisha kwamba umesubscribe channel yangu, kwa sababu nitaendelea kutoa mafunzo mengi ambayo yatakufundisha wewe ni namna gani ya kusimama peke yako bila kutegemea mwanaume. Yes, we don't have to do that. Hatuhitaji, kwa sababu kama mwanaume ameweza, wewe ni nani usishindwe? Kwa nini wewe ushindwe? Kwa nini? Yani una kila kitu ambacho unastahili. Na nikwambie tu katika experience yangu ya kufanya biashara mtandaoni, ni rahisi zaidi kama mwanamke kufanikiwa kwa haraka tofauti na mwanaume. Kwa hiyo wanawake tuna chance kubwa tofauti na wanaume. Kwa hiyo please tumia hii nafasi vizuri. Kwa hiyo usiwe mchoyo, share na marafiki kuhusiana na hii video. Okay, jambo la kwanza ambalo ningetamani kuongea na wewe binti ambaye unatamani kujitegemea kiuchumi. Mimi siamini kwamba kuna raha yote ya kutegemea pesa mwanaume. I've been there. Ninaongea kila kitu ambacho nitakachokieleza kwenye hii video ni kwamba from my experience. I don't copy someone else. I don't even have any script that yeah. Umeona? Sijaandika chochote. Nasema kutokana na akili yangu ninachofikiria na experience ambayo nimeipitia. Kwa hiyo natamani sana niongee na binti ambaye mpaka sasa hivi maybe ulizaa na mwanaume ili akusaidie kulea mtoto, akusaidie kukupa nyumba ya kulala, akusaidie kukupa ila matumizi kila siku ili uishi. Maybe unadanga. Actually mpaka this time sielewi maana halisi ya kudanga, lakini naamini kwamba wanawake wengi wazuri, when you are very hot you think like unaamini kwamba mwanaume anahitaji kukuhudumia. Kwa hiyo yani today I just put myself like yani nivae viatu chako kwamba kwa sababu like, I'm very hot, nina shape na kila kitu, kwa nini mwanaume asinipe pesa? Kwa nini usijitongozeshe kwa mwanaume yoyote ambaye unamtaka ukampata? My darling, utampata mwanaume yoyote as long you are very beautiful, as long yani una mvuto, as long hauna kitambi. Yeah, utapata mwanaume yoyote unayemtaka. Lakini changamoto tunayoipata watu wengi ni kwamba hayo mahusiano tutakayopata hayadumu. Kwa hiyo ni unatakiwa utumie akili yako timamu. Na pia unajua sio long term investment. Yes, kuna watu wanasema kwamba maybe I'm going to nikatengeneze matako, nikiwa na matako na matiti mazuri, basi nitaweza kutengeneza mahusiano ambayo ni ya muda mrefu. Au utaendelea kuingiza pesa kupitia ile mwili ambao umeutengeneza. My dear, I wish ukaingia kwenye kile. I wish ukafikiria nini ninachokifikiria kwamba hakuna maisha kama hayo. Hakuna maisha kwenye kumtegemea mwanaume. Hakuna maisha ya kutegemea hizo nini hizi zinaitwa sehemu za siri. Hakuna maisha kupitia hivyo vitu. Kwa hiyo you need to find the best way. Mimi hapa yani sikulaumu wewe ambaye at this time unahisi kwamba hiyo ndio njia pekee ya kuishi. Na nikuambie tu kweli, kama umeclick video ina maana wewe huko tayari kubadilisha mfumo wa maisha yako. Na kama uko tayari kubadilisha mfumo wa maisha yako, kujitafutia pesa yako mwenyewe, basi hakikisha umedhamiria, hakikisha umesacrifice kila kitu Ni kuahidi kwamba hutopoteza kitu chochote kile. Maana nakwambia kwamba endapo utakuwa umetafuta chochote, kama simu uliona umetumia jasho kuipata, I don't know how, what the best way you get it, uliongo ufanye nini, I don't care about that at this time, kwa sababu najua mpaka umeclick kwenye video yangu ni kwamba unatamani kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo at this time we don't care about that. At this time tunachojali ni kwamba ni namna gani ambavyo utaweza kutoka kwenye hii hali uliyopo na kubadilisha mfumo wako. Nikwambie tu kweli kwamba kama mimi nimeweza, kwa nini wewe ushindwe? Yes, social media here. Mwenyezi Mungu kujalia umepata vocha ya mwezi mzima, umepata sijui una simu nzuri ambayo inapiga picha vizuri. You can do anything. Does not guess anything. Sawa, kwa hiyo nikutie tu moyo my dear kwamba unaweza kubadilisha maisha yako. Najua swali ni kubwa kwamba how can I start there? Kitu ambacho kimeweza kunisaidia mimi kutoka kwenye mfumo wa maisha ambao nilionao, kuwa kwenye maisha ambayo nilionayo, kubadilisha mindset yangu ni kwamba ni cha kwanza nilihakikisha kwamba nina watu sahihi ambao wananizunguka. Najua kwamba kuna marafiki ambao wanafanya kile unachofanya, marafiki ambao mnaenda nao club, marafiki ambao mnaongea ujinga wote, mnatafuta bwana wenye pesa, mnafanya anything. Out of that's the kind of friend.